Wamekufa watoto wadogo ambao wangeweza kuja kutusaidia. Mwanangu alikuwa na ndoto ya kuwa injinia baadaye, lakini inatosha. Inatosha. Bahati nzuri akawa amefanya mawasiliano na askari polisi, wakawa wanakuja, wanaendelea kuja wa askari polisi. Lakini wakati huo nikapigiwa simu na jirani yangu mwingine, bwana, hapa nyumbani kwako tumeingia ndani tumekuta binti wa kazi amelala hapa sebuleni. Nikawauliza yuko ni mzima? Wakasema tunaona mburuzo wa damu ila hatujui kama ni mzima au namna gani, ila askari bado hawajafika. Wakati huo mimi nilikuwa tayari nimekwisha kuanza safari baada ya kuambiwa tu kwamba hali haieleweki, na yule jirani wa kwanza pia aliniambia kwamba binti yako wa kazi yuko, tunamwangalia kwa dirishani tunamwona amelala hapa sebuleni na tunaona mburuzo wa damu, kwa sababu pale sebuleni kuna vigae, kuna tiles. Asa aliponiambia hivyo tu mimi nikaona sina namna tena, lazima niondoke niweze kuwahi. Kwa hiyo nikawa njiani natembea, nikawa nafanya mawasiliano. Ndio baadaye jirani yangu mwingine akanipigia akaniambia, bwana, kuna watu watatu wamefariki hapa nyumbani kwako. Nikamuuliza ni akina nani? Akaniambia tumemtambua binti wa kazi, ila wale wengine hatujawatambua. Imekuwaje? Akaniambia utajua ukifika. Kwa mimi nikaendelea na safari, nikawa nakuja, nimekuja. Baadaye tena wakanipigia kwamba askari wamefika hapa, wameingia ndani, wanaanza kufanya uchunguzi. Nashukuru askari walifika, nafikiri walifika kwa muda kulingana na muda ambao taarifa zilianza kutoka au kupatikana au zile doubt zilianza kupatikana. Kwa hiyo nafikiri tangu saa hiyo saa 9 ambayo walianza kupata wasiwasi, nafikiri askari wanaweza kuwa walifika labda saa 11 hivi. Wajitahidi. Baada ya kufika pale wenyewe wakaendelea na shughuli, na mimi nikajitahidi kuendesha gari. Saa 1 nikawa nimefika nyumbani kwangu. Nilipofika nikaomba wanionyeshe tu, kwa sababu walishaniambia kwamba kuna watu watatu wamefariki. Nikaulizia binti yangu mdogo anayeitwa Karen, nikaambiwa Karen ni mzima, ndio aliyefungua mlango. Na nilikuwa najua pale nyumbani walikuwepo watu watano, yaani mabinti watatu, wawili wakubwa na mmoja ndio mdogo aliyekuwa na mahafali yake tarehe 14. Fanya mtihani juzi tu, tarehe 12 ndio alimaliza mtihani wake. So, basi nikajitahidi nikaingia ndani, nikaenda nikaona ile miili kule ndani iliyoungua, kwa kweli hawezi kutambulika kwamba yupi ni yupi, ila kwa sababu ndio waliokuwepo kule chumbani na binti wa kazi alikuwa ameburuzwa mpaka pale sebleni, nikajua kuwa ile miili ni ya watoto wangu.